Mwenye jina mwenyewe linayemwakilisha, linawakilisha nafsi ya Yesu, Mungu mtu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, Mathayo sura 28 mstari wa 18. Na ndiyo maana alipokuwa anatibu watu alikuwa anasema enenda, dhambi zako zimeondolewa. Wakajiuliza, nani anasamehe dhambi? Ana nguvu, jina lake lina nguvu, anasamehe hata dhambi. Pale msalabani alisema Baba uwasamehe, Baba uwasamehe kwa vile hawajui wanalolitenda. Na sisi tujifunze kusamehe. Kuna mtoto mmoja nimeambiwa kule Same alikuwa amebeba mtungi. Bahati mbaya mtungi ukadondoka ukavunjika. Mama yake akamtwanga makofi mengi. Alipolia, baada ya kulia alimuuliza mama yake, hivi mama, umenipiga kwa sababu nimeangusha mtungi huu kwa bahati mbaya. Wewe ukiangusha kwa bahati mbaya nani atakupiga? Mama, usingenisamehe? Tujifunze na sisi katika maisha kusamehe. Nne, utume. Maana jina hilo linaonyesha utume wake ni kutuokoa. Ndio maana ishara ya msalaba inafanywa hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunatoka bega la kushoto tunaenda bega la kulia. Tunatoka bega la kushoto tunaenda bega la kulia. Yesu ametutoa kushoto akatupeleka kulia. Katika Biblia kushoto sio kuzuri sana. Maana alisema nitakapokuja ile mara ya pili nitawabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mbuzi mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kulia. Siku moja mbuzi na kondoo na mbwa walienda kitchen party. Sasa wakati wa kurudi, kondoo akalipa nauli akatoka. Nani huyu mbuzi alipofika kwenye kituo akatoka akakimbia bila kulipa nauli. Alafu mbwa akalipa, wakumrudishia chenji, wakafidia ile ya mbuzi. Ndio maana hata siku hizi mbwa akiona gari anataka kuling'ata, anadai change. Lakini mbuzi amuonapo gari ukimbia, anafikiri watamdai, ana deni. Kondoo akiona gari atoki barabarani, amelipa deni. Na ndio maana Yesu anabagua, yaani kuna mbuzi mkono wa kushoto hawajalipa deni la upendo, kondoo mkono wa kulia wamelipa deni la upendo. Ndio maana tunasali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Tunatoka bega la kushoto kwenda bega la kulia. Yesu ametutoa kushoto akatupeleka kulia. Makofi kwa Yesu. Ndio utume wake huo. Sababu ya tano ni ile ahadi. Tunasoma Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Na yeyote muombayo kwa jina langu nitafanya. Yeye hawezi kudanganya. Bill Gates, ukiona na Bill Gates akakwambia nitakupatia milioni 5, unakubali ama ukubali? Kwa nini unakubali? Anazo. Yesu anaposema unapoomba kwa jina langu nitakupatia, unakubali ama ukubali? Kwa sababu gani unakubali? Ana uwezo, ana nguvu. Makofi kwa Yesu. Hizo ni sababu tano za kuonyesha nguvu ya jina la Yesu. Lina nguvu, lina nguvu. Kuna mtoto mmoja alikuwa anajaribu kunyanyua jiwe. Baba yake amemtazama, akanyanyua akashindwa. Baba yake akamwambia tumia nguvu zako zote. Akasema, baba, nimetumia nguvu zangu zote, siwezi. Akasema, hapana, tumia nguvu zako zote. Katoka akasema, baba, nimetumia. Sema, hujatumia nguvu zako zote. Akasema, baba, nimetumia. Sema, hujatumia nguvu zako zote kwa vile hujaomba nikusaidie kunyanyua. Leo unaweza ukaja hapo ukasema Yesu Kristo nina mzigo mkubwa. Sawa. Nimenyanyua imekataa. Sawa. Umetumia nguvu zako zote? Unasema ndiyo. Yesu anakwambia hujatumia nguvu zako zote kwa vile hujaomba kwa jina langu nikusaidie.
Omba kwa jina la Yesu. Ni kama una cheki. Cheki anaposaini Yesu, mambo yanapita. Mungu Baba akikuta signature yake kwa jina la Yesu, mambo yako unatoboa. Omba kwa jina la Yesu. Kuna majina ambayo wazazi hawapatii watoto kwa sababu waliokuwa nayo hawakuiandika vizuri. Nimejaribu kuangalia hapa, hakuna mtu anaitwa Kaini kwa sababu Kaini hakuandika jina lake vizuri. Nimegundua katika mkusanyiko huu hakuna mtu anaitwa Yuda Iskarioti kwa sababu Yuda Iskarioti hakuandika jina lake vizuri. Ndio maana Biblia inasema jina la mtu muovu litaoza, litaoza. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anaona mambo yaendi, hata jina alitaji. Ndio maana anasema palikuwepo tajiri na maskini Lazaro. Yule akumpatia jina kwa sababu hakuwa mtu wa watu. Akumwona hata Lazaro, labda angeita watu wa kumuondoa pale. Sasa kuna majina ambayo hayakutendewa kazi vizuri. Jina ulilonalo limetendewa kazi vizuri, ndio maana unaitwa hivyo. Jina la mtakatifu aliliandika vizuri, na jina la Yesu aliandika jina lake vizuri, ndio maana tupo hapa tunamshangilia. Kuna kijana mmoja karibu achukuliwe na maji kwenye mto, baba mmoja akamuokoa. Ikapita miaka. Ilipopita miaka, yule kijana akawa mwizi. Siku moja akaenda kotini kuhukumiwa. Alifurahi kumwona hakimu ni yule baba aliyemuokoa asife maji. Akasema kesi hii nitashinda. Basi yule hakimu akamhukumu kufungwa miaka 15. Akasema, baba, si wewe uliniokoa kwenye maji? Si uniokoe sasa hivi? Akasema, siku ile nilikuwa mwokozi, leo mimi ni hakimu. Kwa hiyo leo tunazungumza juu ya Yesu Mwokozi, lakini kuna siku atakuja kama hakimu. Kuliita jina la Yesu, kulitaja jina la Yesu kunaleta nguvu yake na uwezo wake. Petro alimponya kiwete ombaomba karibu na ule mlango mzuri kwa kutumia jina la Yesu. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Petro alimwambia ombaomba, sina fedha wala dhahabu, lakini kila nilicho nacho nitakupatia. Kwa jina la Yesu wa Nazareti tembea. Na yule akatembea. Ngoja nikwambie, chumba chako kikiwa kichafu, mende wanakuja, kwa sababu uchafu ni mali ya mende. Lakini ukikifagia unafukuza mende. Unapolitaja jina la Yesu, nguvu zake zinakuja, maana jina lake ni mali yake. Unamkaribisha na nguvu za juu zinakuja. Kila mara taja jina la Yesu, liwe mdomoni mwako. Unajua kuna watu wakigonga jiwe, maneno yanayotoka siwezi nikawaambia. Mwingine akigonga jiwe, panya amedondoka kwenye ni kwa sababu tuna methali ya Wahaya inasema, akaijuile kabila, kilichojaa ufurika. Ukijaza jina la Yesu, hilo litatoka. Radi ikipiga, Yesu nisaidie. Ukiukilalie Yesu nisaidie, litatoka kwa sababu limejaa. Naomba kila mara jina la Yesu ulitaje, kila mara lisitoke mdomoni. Jina lina program. Yesu ni programa. Maana tunasoma Yohana sura ya 1 mstari wa 42, wewe u Simoni mwana wa Yohane utaitwa Kefa, inayotafsiriwa Petro, yani mwamba. Petro alikuwa na kaudhaifu kidogo, lakini akawa na program, wewe ni mwamba. Anamuita jina, wewe ni mwamba, ana program. Kitendawili, kila unachofanya kwa nini unaniiga? Kila ninachofanya kwa nini unaipe jibu hapa mji? Kivuli, kitendawili.
Nina kondoo wangu nimeenda naye mnadani, nimerudi naye. Kivuli, kitendawili. Namkimbiza lakini simpati. Kitendawili. Nikiingia kwenye nyumba anapotea, nikitoka kwenye nyumba anaonekana. Kitendawili. Kivuli. Kivuli ni shadow. Lakini ngoja nikwambie, Yesu anapoingia vivuli vinatoweka. Nikiwa nimesimama hivi, jua likiwa mbele yangu, kivuli kinakuwa wapi? Nyuma. Jua likiwa nyuma, kivuli kinakuwa wapi? Mbele. Jua likiwa utosini, kivuli kinakuwa wapi? Chini kwenye miguu, karibu kipotee. Fikiria ningekuwa na uwezo wa kulivaa jua, si vivuli vingetoweka? Sasa Yesu anaitwa jua la haki. Yeye anapoingia vivuli vinatoweka. Mtakatifu Petro alikuwa na vivuli, weaknesses, vivuli. Lakini Yesu alipoingia kwenye maisha yake vikatoweka. Alikuwa na kivuli tunakiita strautophobia, the fear of the cross. Aliogopa msalaba. Yesu aliposema nitakufa msalabani, akampeleka kando, akaanza kumshauri vibaya. Yesu akasema rudi nyuma shetani. Hiyo sauti nayoisikia hiyo. Petro alikuwa anaogopa msalaba. Na wakati wamepanga kumua Petro, alitoroka. Akakutana na Bwana Yesu amebeba msalaba. Hiyo ni hadithi haiko kwenye Biblia. Akamuuliza, unaenda wapi Bwana? Akasema naenda nisulubiwe mara ya pili kama unaogopa kusulubiwa. Alikuwa anaogopa msalaba. Akarudi tena akasema msinisulubishe kama Bwana Yesu, lakini kichwa chini miguu juu. Yeye alishindwa kutembea juu ya maji. Yesu alisema, alipoona atasema Bwana niamuru nitembee. Yesu akasema njoo, N-J-O, njoo. Petro alikuwa na imani ya kumtoa kwenye mtumbwi. Hakuwa na imani ya kumfanya atembee juu ya maji. Akatazama dhoruba, akaanza kuzama. Akasema Bwana niokoe, na yeye akamuokoa. Jina linaokoa la Yesu. Akamuokoa. Petro Getsemani amelala usingizi. Yesu akaja, amkuweza kukesha pamoja nami, amelala. Kugeuka mlima, kugeuka sura, amelala. Lakini wakati wa kuongeza mikate akulala. Ndio maana Bwana Yesu anasema nimekuombea, nimekuombea utakapokuwa umeimarika uwaimarishe wengine. Alipoingia kwenye maisha yake vivuli vikatoweka. Ninayemuongelea ni papa wa kwanza, ni Mtakatifu Petro. Yesu alimprogram akamuita mwamba, akamuita mwamba. Majina yana program. Watu wanachagua majina kutokana na tabia na fadhila za yule anayelibeba jina. Papa Francisco, papa wetu naye alichagua jina hilo kutokana na tabia ya Mtakatifu Francis wa Asizi. Papa walipomuuliza utachagua jina gani, alisimama na kusema Francisco, Francis. Yeye aliitwa George au Mario Bergoglio. Alisema hivi, nilipofikiria maskini nilifikiria Francis wa Asizi, alafu nilifikiria vita vyote. Francisco ni mtu wa amani pia. Ndivyo jina Francisco lilivyokuja moyoni mwangu. Francisco kwangu ni mtu wa maskini, mtu wa amani, anayependa kulinda mazingira. Ndio maana Baba Mtakatifu amekuwa akiongelea mazingira. Jina la Yesu linabadili. Alibadili maji yakawa divai. Yohana sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 11. Nilikutana na baba mmoja zamani, alikuwa analewalewa sana, anashindwa kuitunza familia. Baadaye nikamkuta amebadilika. Nikamuuliza, siri yako nini? Naona umebadilika. Akasema, padri, ngoja nikwambie, si kwamba Yesu alibadili maji yakawa divai, anaweza akabadili divai ikawa maji, akabadili pombe ikawa simu. Huyo ndo Yesu naye mhubiri. Makofi kwa Yesu. Ndio huyo Yesu anabadili S inakuwa P, anabadili sin inakuwa perfection, anabadili Simoni inakuwa Petro, anabadili Saula inakuwa Paulo. Ni Yesu wa kubadili. Usikate tamaa katika maisha.
Ukiwa na mtoto unaona hajabadilika, muombe Yesu atambadili. Yule aliyebadili Sauli akawa Paulo, Simoni akawa Petro, anaweza akambadili mtu yeyote. Mtakatifu Monika alikuwa na mtoto wake Agustini. Mambo yameenda vibaya, dhambi nyingi Agustini ametenda. Mama akawa anasali analia, akamwendea askofu mmoja akasema kweli atabadilika. Akasema Yesu hatashindwa kuona machozi ya mama anayelia namna hii. Huyo Agustini akabadilika, akawa padri, baadaye akawa askofu. Ni Mtakatifu Augustino, mtakatifu Muafrika wa Afrika Kaskazini. Kwa jina la Yesu alibadilika.